Mwanaume unaweza kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa hata kama una umri zaidi ya miaka 85, unao uwezo wa kutungisha mimba kwa mwanamke. Lakini ukiona wewe una miaka tu 45, 50 hapo au 55, huna uwezo wa kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa, huna uwezo wa kubebesha ujauzito, hiyo ni changamoto ambayo unatakiwa kuitibia, kwa sababu kuanzia miaka 45 na kuendelea, kadri umri unavyozidi kuongezeka, kinga za mwili huwa zinashuka taratibu taratibu kulingana na umri unavyokwenda. Ndiyo maana hata masuala ya tezi dume huwa wanapata sana watu wa kuanzia umri wa miaka hiyo 45 na kuendelea huko, kwa sababu kinga za mwili zinaposhuka, hata viungo vingine vya mwili navyo vinakuwa vinapunguza uwezo wake wa kufanya kazi. Sasa mwanaume mwenzangu, mimi hapa ninazo dawa tofauti tofauti. Mfano hii dawa niliyoishika hapa ni dawa kwa ajili ya kuzibua mishipa ya mwili mzima. Kwa hiyo kama una changamoto ya pressure, hii ni dawa the best sana kwako kwa ajili ya kukusaidia kuzibua mishipa ya moyo na mfumo mzima wa mwili ili damu iweze kuflow vizuri. Inawezekana unashindwa kuperform vizuri kwenye tendo la ndoa, yaani uume unasimama kwa ulegevu kwa sababu damu haifiki vizuri kwenye ile mishipa ya uume. Sasa unapotumia dawa kama hii, unapotumia dawa nyingine kama hizi hapa, hizi zinakwenda kusaidia kuzibua mishipa, damu ina flow vizuri, misuli inakuwa iko imara, uume ukisimama unasimama ngangari, sawa sawa. Lakini pia homoni za kiume testosterone inawezekana ziko chini ya kiwango kwa sababu ya ile hali ya upungufu wa kinga mwilini. Zipo dawa mzuri sana hizi hapa ambazo zinaweza kukusaidia kupandisha kinga za mwili, kuimarisha testosterone yako pamoja na dawa nyingine za kuongeza ile libido. Kwa hiyo testosterone inapokuwa iko juu, iko vizuri kuanzia neurogram 300 mpaka 1000, halafu damu ina flow vizuri kwenye mishipa sawa sawa, eh? Halafu pia saikolojia iko vizuri, utakuwa na uwezo wa kuperform vizuri sana kwenye tendo la ndoa hata kama una miaka 80, na utakuwa na uwezo wa kumbebesha ujauzito kwa mwanamke. Sasa basi, Msifuni_Health_Life, dawa zipo hapa, unaweza kutumia na ukaboresha afya yako kwa ujumla, ukawa uko vizuri. Chukua namba kwenye bio, nipigie simu, tukae chini tuzungumze kwa upana, tuijadili changamoto yako, nikupatie matibabu ambayo yatakusaidia kwenda kuboresha afya yako kwa ujumla. Karibu sana Msifuni_Health_Life.